Siku 100 tangu Mohammed Abdallah Badi kutwaa usukani wa huduma za jiji la Nairobi chini ya mradi wa NMS ulioshuhudia gavana Mike Sonko kunyang'anywa majukumu yake ya kuendesha katika jiji hili na serikali ya kitaifa. Hata hivyo, wakaazi wengi wa Nairobi wanauliza, je, ni lini ama kipi kilichobadilika? Steve Shitera anaarifu zaidi.
Kwa wakazi wengi jijini Nairobi, tatizo kubwa limekuwa uhaba wa maji na barabara mbovu, haswa katika mitaa ya mabanda, na ni suala ambalo limekuwa vinywani mwa wanasiasa wengi wakati wa kampeni, lakini mwisho wa siku ahadi zimekuwa zikivunjwa. Na idara ya huduma za jiji la Nairobi imeweka mikakati na viongozi wake wanasema kwamba ipo njia. Mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben ni mfano tu wa kazi ambayo NMS inachapa jijini Nairobi. Na kulingana na msimamizi wa miradi NMS Mhandisi Kahigu Njoroge, huu ndio mwanzo tu.
Within the first 2 years, the planning for sewer, water, roads and power was completed. And for us, we are now implementing what had been planned.
Hapa Mukuru wakazi wamekata kiu, kwani maji safi ya kunywa yanatiririka kwa hisani ya Wizara ya Maji na NMS.
Kitambo tunaenda tunanunua huko, saa zingine tunauziwa 20 bob, 30, but for now tumepata ya bure, sasa tuko at least.
Licha ya kwamba kuna lalama kutoka kwa wakazi eneo hili kwamba makazi yao yalibomolewa, idara ya huduma za jiji la Nairobi NMS inahakikisha kwamba matunda ya kazi ambayo inaendelea kwa sasa itakuwa ya manufaa na bora kwa wote. Injinia Njoroge anasema kwamba kabla ya muda wao miaka 2 kukamilika, mambo mtaani Mukuru, Mathare na Kibra yatakuwa tofauti kabisa. Viongozi wamejitolea kuunga mkono juhudi za NMS kwa manufaa ya wana Nairobi.
Ni project, mega project kwa Mukuru hapa Silamu kwetu, na tunafurahia sana because hizi njia zimefunguliwa zitatusaidia. Kukiwa na fire tragedies kama juzi mtoto alikufa pande hii, unakuta gari kama inakuja ya fire extinguisher inaweza kutusaidia. So these are major projects ambapo sisi kama local leaders together with the community tunafurahia na tuna support pamoja.
Lakini kama wana wa Israeli katika safari ya kuelekea Kanani, NMS imekumbana na viunzi kama vile ukosefu wa fedha kwa kukosa kupitishwa kwa bajeti na kesi katika mahakama ya leba inayotia dosari uhalali wa shughuli zake kisheria.
Nairobi is a place where the cartels decided this is how they run the business of Nairobi. You find that in planning, it is a place where the cartels have hold so hard.
Rais Uhuru Kenyatta alizuru maeneo kadhaa jijini Nairobi na kuonekana kupiga jeki jitihada za NMS. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.